Icon TV, msafara ulikuwa mrefu sana, takriban masaa 4 mpaka kufika katika ofisi ambayo alikuwa anafanyia kazi alikuwa mwasisi wa Clouds Media Group. Hapa tupo katika ofisini kwake sasa, Clouds Media Group Company ndo tuko hapa ambapo marehemu alikuwa anafanyia kazi sehemu hii. Msafara ulikuwa ni mrefu, foreni, mambo mengi sana yalitokea barabarani, lakini mwisho wa siku tumemfikisha pale alipokuwa anafanyia kazi. Kuna mambo mengi sana, watu wengi sana wamejaa, lakini vile vile kuna watu wengi sana ambao wamejitokeza, raia, wapenda fiesta, wapenda fursa, malkia wa nguvu, binti kipepeo, wote wamekuja kumsindikiza yule mwasisi wa kwanza kuweza kuleta changamoto zote hizi na fursa zote hizi kwa vijana. Kuna mambo mengi sana yametokea. Sasa hapa tuongee na baadhi ya vijana ambao wamesindikiza msafara huu kutoka kuanzia Mwalimu Nyerere Airport mpaka hapa tulipofika katika ofisi za Media Clouds Group. Mambo vipi?
Salama vipi?
Salama. Habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Jina langu naitwa Philbert Peter, ni mwenyeji wa Muleba. Niko hapa Dar es Salaam.
Wewe marehemu Ruge ulimfahamu vipi?
Mwalimu Ruge kiukweli nimemfahamu kwa mambo mengi, kwa sababu alishawahi kuja pale nyumbani akatoa show zake kwa ajili ya vijana, akihamasisha vijana wapate kuweza kuendelea katika tasnia ya muziki. Mwalimu Ruge mwenyewe alishawahi kuja kujitangaza mwenyewe katika tamasha kuu la Fiesta. Kwa hiyo Ruge kiujumla, wapo vijana ambao hata nyumbani sisi ameweza kuwainua, kuwatangazia tasnia ya muziki kwa ajili ya ubora zaidi. Kwa hiyo mimi na Mwalimu Ruge kiukweli nasema namkumbuka kwa mengi sana, kwa mengi sana.
Ruge alikuwa ni mtu wa aina gani kwa unavyomsikia sikia?
Ruge alikuwa ni mtu ambaye kiujumla ana hali tofauti, kwa sababu alikuwa ni mtu anayesikiliza, alikuwa ni mtu ambaye anajali, alikuwa hana ubaguzi kama wengi tunavyofikiria. Ukienda kwa Ruge, mawazo yake utayasikia na kila namna yote anachokisema utaweza kusikiliza.
Okay, asante sana.
Na asante.
Kama unavyoona msikilizaji na mtazamaji wa Icon TV, sasa hivi Roma na Stamina wanaingia. Umeona watu jinsi gani wanavyopokea kwa furaha na mbwembwe. Kwa kweli mambo yanaendelea na kuna vitu vingi sana sasa hivi utaviona kutokana na raia jinsi gani walivyopokea huu msiba. Haya mambo ni mengi sana kulingana na watu jinsi walivyo, lakini wote hii ni kushia upendo kwa aliyekuwa mkurugenzi mmoja. Sasa hivi ni Roma ndo anayeingia. Roma ndo kama hivyo watu wanamshangilia Roma, watu ni wengi. Roma na Stamina, lakini kuna wasanii wengine wengi sana wamekuwa wameingia kwa sasa hivi ambao kidogo kumekuwa kuna mtafaruku kuweza kuingia ndani kuweza kujua ni nini hasa kinaendelea.